Najua tumekurupushana kurupushana tu, lakini ni kwamba swala ambalo limetuleta hapa moja kwa moja, kuna taarifa ambayo nilikuwa nataka niwape. Jana nimekuwa nimetoka nje katika ofisi hii, lakini nimekuja nimekuta tofauti. Lakini kama nimekuta tofauti vile vile nilikuwa na maswali juu yenu. Najua hamna watu wengine wanaingia kazi kwenye ofisi hii tofauti na wafanyakazi humu ndani kwenye kampuni hii. Sasa swali ni moja. Kuna flash yangu nimeweka chini ya drawer hapa, lakini sijaikuta. Je, kuna mtu yote alichukua kati ya nyie hapa?
Bosi, mbona ile swala ni geni kwangu? Ndio, najua tunaingia hapa watu wengi, lakini inategemea na watu wenyewe ambao tunaingia. Unajua katika kampuni hii tumefanya kazi kwa muda mrefu sana, kwa hiyo mambo kama haya yanapotokea, yani kwenye upande wangu na kama ni mambo mageni hivi, kwa sababu kwanza hicho kitu unachokiongelea wewe, yani mimi yani sinaga shobo na vitu vyako wewe. Kwa hiyo hebu jaribu kuangalia tu vizuri vizuri, labda umeweka chini ya meza au imedondoka.
Hapana Madam Rita, yaani kitu ambacho ninachokiongelea mimi, yaani kukutafuta wewe unakosemea kutafuta, sio kitu hapa nimekidondosha, nimekiweka ndani chini, ndani kwenye drawer. Kwa hiyo ukiniambia mambo ya kudondosha ni vitu ambavyo mimi sivielewi. Kwa hiyo mimi ninachokitaka hii flash ipatikane. Hii ndio kila kitu kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo tusitake kufilishana. Kwa mfano nyie sasa hivi mnapoteza vitu vya kampuni yangu, mnapoteza vitu. Je, mnategemea baadaye kampuni ikifilisika nyie mtafanyia wapi kazi? Hebu naomba hii flash itafutwe ndani ya masaa 2, natoa masaa 2, itafutwe ipatikane. Tofauti na hapo tutaonana habaya katika kampuni hii.
Sawa, basi ngoja nikajaribu kuwauliza na wengine. Shoga yangu, wala hata nimekuona. Alo, naumbea wa moto moto shoga yangu. Oa, sikwambii sana. Hebu niambie kwanza, jana ilikuwaje kuwaje? Maana leo kuna vitu vizuri nataka nikwambie. Oa, stori ya jana ulivyoniambia, yani mwenzangu nilienda kufanya kama vile vile. Oa, nimefanikiwa. We acha tu shoga yangu, huko ndani nakwambia kukaliki. Bosi kapoteza flash yake, nakwambia tunapewa lawama sisi. Yaani wewe acha. Jana kaondoka hapa mida saa 5, saa 5 inaelekea saa 6 hivi. Sasa yeye akati anaondoka alituaga tu kwamba anatoka, lakini hajatuambia kwamba kuna kitu gani ndani. Sasa sijui nani kaingia au mwenye shoga yangu ulienda ukaingia ndani ukachukua flash, maana haiwezekani. Anasema tumepoteza flash alafu flash yenyewe haijulikani nani kachukua, hatujui chochote kile yani. Hebu kama umechukua basi niambie, ili kama unayo niende nimpe taarifa, au kama unayo yani hata wewe mwenyewe umpelekee, ili watu wengine tunapata lawama, afu sio vizuri yani. Shoga yangu mimi na huko ndani ni wapi na wapi, na kati mimi siku zote nakaga nje nafanya usafi tu, nahakikisha kampuni ipo safi, salama na kila kitu kiko fresh. Sasa huko ndani mimi nafuata nini? Au sheku kunaona mimi naingia huko ndani? Maswali kama hayo labda umuulize Hadija, manake ndo anakuwaga anatoka anaingia ingia huko na ndo mnasaidiana masuala ya kikazi, madokumenti nini na mambo mengine. Lakini mimi hapo si hata kuingia huko na sina mpango wa kuingia. Hebu nifanye mfanyakazi zangu kazi zangu za huku nje, hivyo yani. Basi sasa haina shida, ngoja nikamuulize Rashidi, labda atakuwa nayo. Lakini mpaka naumia, naona moyo naumia mimi. Sijui nitampata wapi huyu, maanake muda wa mapumziko anaendaga mbali huyu. Si nitampata wapi? Lakini ndio tegemeo langu la mwisho huyu. Nikikosa hapo, tutafukuzwa kazi.
Maisha ya mtaani ni magumu nayo haya. Ngoja nikaekae mpaka saa 7 hivi, saa 8 nifunge zangu kazi niondoke zangu nyumbani.
Ko? Yaani wewe ndio unakuja kujifichia huku. Yaani una makusudi wewe. Yaani ndio kula weekend kwanza weekend yenyewe au? Sikia, na taarifa moja nataka nikupe.
Taarifa gani Bi Mariam? Basi sogea karibu. Sio unaongelea mbali, njoo karibu basi tuongee.
Bwana huko mimi siji. Kaa vipi basi tuongea baadaye.
Basi sawa. Mimi siwazi kuhusu hilo. Basi sawa. Ila nakaa hapo sawa. Hapo sawa kabisa.
Siku zinaenda, watoto shastaafu. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni kuondoka kijijini, ni kwenda mjini kukaa na mke wangu kipenzi. Unajua ni muda mrefu sana mpaka nimemisi. Kwa hiyo we acha tu, kwa hapa kazi ninayo hapa, ila sasa Ila sasa siwazi sema naweza nikaenda mjini vile vile tunaweka na washamba, tushazoea kukaa kijijini huku. Unajua huku unaweza kuamka asubuhi, unaisafisha tu uso, unaenda zako shuleni kama hivyo. Shuleni nako wanafunzi waelewa. Ila nimekaa muda mrefu sana huku, itabidi nibadilishe life niende mjini kidogo. Lushoto hadi mjini. Ila najua nitapata hata mafunzo, nitapanda mafunzo, nitaenda zangu. Kuhusu usafiri sio issue, kwa hiyo naweza nikamaliza tu, haya mambo ni madogo madogo sana haya. Kuna bonge la dada. Linakuja huku. Kuja kwanza lije hapa tulisikilize jamani. Mimi nina muda mrefu sijakutana na chumba kama hawa. Mbona sana nifanya mimi nisiende kijijini, nisiende zangu mjini eti kijijini da. Alikuwa ashaanza kunitofyola akili yangu.
Sasa hizi baba.
Salama dada, mambo vipi?
Ko salama. Mzee mimi sijui nimwambieje. Manake anaonekana ana sura nzuri, handsome boy. Lakini sasa ana sauti upepo. Yaani anaongea kama yupo chooni. Ila sio issue manake hapa. Safi tu. Naitwa Mrs. Jack, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mr. Juma, natokea mkoa wa Iringa. Of course huku ndo nimeishi huku kwa muda mrefu sana. Karibu kiti, kuwa na amani ukiwa na mimi hapa tunasubiria daladala, sijui na unaenda wapi?
Mi naenda Lushoto mjini hapo kuna vitu vyangu vidogo vidogo naenda kuchukua. Hivyo nasubiria daladala hapa ipite tu, ndo nakuelekea yani.
Dada naye ananitia majaribuni, sijui nimwambie kitu, sijui nini. Basi sawa, haina shida. Mimi mwenyewe nahisi nitaelekea huko huko, naenda kuchukua vitu vyangu vidogo vidogo. Bila shaka wewe ni mtu ni mwenyeji wa huko eh?
Ndiyo, mi ni mwenyeji, nimezaliwa kijiji cha Moa, huku huku Mlalo, kwa hiyo mi ni mwenyeji huku kusema za ukweli.
Basi sawa, nimekuelewa. Si inawezekana tukajuana zaidi au ni samani, lakini inaweza tukajuana zaidi vizuri zaidi.
Ko, we mzee, tujuane vizuri zaidi kivipi yani?
Yaani kama unaweza ukanipatia namba yako ya simu hivi, tuwe tunawasiliana.
Ha? Hilo halina shaka, lete nikuandikia. Huyu mzee naye anaamua kujimaliza saa hizi, anaanza kujimaliza leo leo yani. Atajijua mwenyewe. Basi sawa, nashukuru kwa zawadi yako hiyo. Alafu kitu kingine, kwa sababu namba pia ninayo, kwa hiyo tutawasiliana zaidi. Haina shida. Naona pia gari lenyewe naona nishakuja. Kwa ngoja mimi nipande, tutawasiliana basi.
Mimi tu niwashukuru sana kwa sapoti yenu mnaonipa. Najua brother Doto kanitoa mbali sana, yote hii ni neema ya Mungu. Kwa hiyo mi nawashukuru sana, nashukuru tu niendelee, muendelee kusubscribe kwenye chaneli yangu. Hivi karibuni nitaachia goma kali Dogolema hapa.